Huenda hii ni vita kubwa imeanza kati ya Kajala Masanja pamoja na Mange Kimambi, na aliyeanzisha haya yote, mjadala na mzozo ama mambo yote yanaendelea mtandaoni, ni Mange Kimambi. Kupitia Instagram page yake usiku wa jana aliweza kuandika mambo mengi sana mazito na magumu kumuhusu mtoto Paula, huku akidai kwamba Paula kule nchini Uturuki wala hajaenda kusoma, bali tu amepangishiwa apartment na anakula bata na kadhalika, yani anazunguka tu kwenye ma restaurant. Wale wabongo ambao wanaishi Uturuki, Mange Kimambi anadai ndio watu wanaomuona na kumfikishia taarifa dada wa taifa. Anakuambia amenyamaza, lakini ameona bora aseme, na huku akidai kwamba yeye hajawahi kuzungumza uongo. Kwa upande wa Kajala akaona hapana, siwezi nikayavumilia haya yote ilhali nimempeleka mtoto wangu kusoma, naye amekuwa akiyajibu mashambulizi haya kupitia Insta story yake, huku akimuita Mange Kimambi kunguru. Aise, yamefikia huku ameshaanza kuitana kunguru. Sasa ukitaka kujua alianzia wapi na ameishia wapi na imekuwaje Kajala Masanja amemuita Mange Kimambi kunguru kutokana na haya yote, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukupatia. Kwanza kupitia Instagram page yake Mange Kimambi ambaye amekuwa akiandika then baadaye anakuja anafuta, na hata ukienda kwenye Instagram page yake sasa hivi hauwezi ukakuta kabisa hizi taarifa, tayari ameshazifuta. Ila alianza kwa kuandika, I mean alianza kwa kuposti picha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, then akaandika Paula is an innocent beautiful little girl na anakuwa let down ila anakuwa let down na watu wazima, na namuita little girl sababu she the same age as my daughter Cassandra. Jamani, Paula wala hasomi huko Uturuki, wamemuweka kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe. Wabongo wanamuona tu kwenye restaurants, hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo nje, ikabidi tu wamuondoe Paula da ili watu wasiongee. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto ila hana watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nje ya nchi, unambwaga kwenye finished apartment, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Hayo maisha atayakimu vipi? Si ndo atajikuta anaingia kwenye maisha mengine. Walichokosea Uturuki kuna Watanzania wengi sana na wote wanajuana. Wangempeleka nchi hazina Watanzania, habari zisingerudi kwa dada wa taifa. Then akamalizia na kuweka vimoji vya kulia. Huyu ni Mange Kimambi. Hapa katika caption ya, I mean katika caption yake kama maelezo yake anaelezea namna ambavyo Paula yupo kule tu kwa ajili ya starehe, anazunguka kwenye viwanja vya starehe, kwenye mahoteli na kadhalika, si kwa habari ya kusoma kama vile taarifa tulivyopatiwa. Na siku anaenda airport, stories zilisambaa sana, na hata kuna siku Paula aliposti chuo anachokisoma kile Multiple University na kadhalika, kwa watu wakajua kabisa kwamba Paula anaenda kusoma. Leo hii Mange Kimambi anatuambia mtoto hasomi, yupo tu kule nchini Uturuki kwa ajili, yani waliamua tu kumweka kule ili tu waondoe zile stress, kwa sababu mtoto wa Mona Lisa yule Sonia unafahamu alienda kule nchini Ukraine kwa ajili ya kusoma. Sasa wakaona kabisa kwamba huyu tukiendelea kumwacha hapa shida itakuwa kubwa, kwa bora hata tumsafirishe huko Uturuki, tuchukue tiketi, I mean tutembelee hii issue ya chuo wakati haendi chuo. Hivyo ndio mujibu wa Mange Kimambi. Sasa Kajala ambaye ni mama sasa wa mlengwa ambaye ni Paula anayezungumziwa hapo, akaamua auvae huu ugomvi. Alichokifanya Kajala alimposti mtoto fulani vibonge bonge, then akaandika nashukuru Mungu sana sijawahi kufeki maisha, eti Paula hasomi. Akacheka sana alafu akakimbia. Yani the way Kajala alivyokuwa anajibu, alikuwa anajibu kishikaji sana. Yani ni sawa na kumbua, lakini alionekana happy, hajapaniki wala hajafanya nini. Unaona, yeye aliandika tu nashukuru sana Mungu sijawahi kufeki maisha, eti Paula hasomi, alafu akacheka sana. Mange Kimambi akaja akaijibu hiyo. Alichokifanya Mange akariposti ule ujumbe wake na Kajala Masanja aliuposti, I mean ali screenshot then akariposti kupitia Instagram page yake ule ambao ameuandika nashukuru sana sijawahi kufeki maisha eti Paula hasomi. Mange Kimambi akaja akaandika sijawahi kumsema mtu uongo, na kama nikiandikaga habari ambayo nagundua sio kweli huwa narekebisha faster. Sina ubaya na wewe at all, ila wewe ni star na mwanao nao kawa star, ndio maana habari zenu tunaziandika. Kuna Watanzania wengi huko Turkey, sio sehemu Ya kuweza kuficha chochote, na aliyeniletea hii ni mtu ambaye ana evidence. Anyways, it's only a matter of time. Nilichokisema leo kitajionyesha chenyewe hadharani, alafu mtaanza. Ila Mange alisemaga sijawahi kuwa na habari za uongo. Anyways, tunahamia kwa apps. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyomalizia Mange Kimambi, akimaanisha kwamba yeye hajawahi kusema habari ya uongo kama vile ambavyo Kajala amesema hapa kwamba hajawahi kufake maisha, kwa maana kwamba hizo habari zote kwa upande wake Kajala ameziona kama ni uongo, lakini Mange anaendelea kupigilia misumari, anasema kwamba hapana, sijawahi kumsema mtu uongo. Mara nyingi sana nikiandikaga habari ambayo nagundua kabisa sio kweli, huwa nafuta ama narekebisha faster. Kwa hiyo katika hili Mange anazidi kututhibitishia kwamba ni habari ya ukweli. Unaona? Sasa alichoendelea tena kukifanya Mange, akaendelea kuandika, jamani, akaposti tena picha ya Paula pamoja na mama ya, I mean Kajala pamoja na mtoto wake Paula, then akaandika, jamani, sasa mnaripoti posti zangu tena jamani, kesi imeisha hiyo, Paula hasome huko Uturuki. Mimi ni yule yule niliyeambiaga story ya Mwarabu na Sara mkasema uongo, mwisho wa siku Dai akaja kuiimba ndio mkaamini. Mimi ni yule yule niliyewaambiaga kuwa Hamo na Wolper wameachana, kwamba Hamo ako na mzungu, wahusika wakagoma kabisa, ila mwisho wa siku mambo yakawekwa hadharani. Mimi ni yule yule niliyewaambiaga Shamimu na mumewe anauza unga, mkanitukana kuwa na wivu sababu anavaa madini. Leo Shamimu na mumewe wanatumikia kifungo cha maisha. Niliwaambiaga Hamo anahama Wasafi mkabisha. Nilisema mdogo wangu amekata utumbo mkabisha, na muhusika naye akagoma kabisa mpaka Wakenya walivyokuja kudai ndio mkaamini nilisema ukweli. Jamani, sinaga mambo ya kumsema mtu uongo, na kama nikikosea huwa narudi kurekebisha habari. Kwa hiyo na hii ya leo, it's only a matter of time. Leo atabisha we, ila muda ukifika mambo yatakaa wazi. Na nimemrudia aliyeleta hii habari akasema analeta evidence zote. Sasa tutaonana kwenye app wiki hii inayoanza. Mange akamalizia hivyo huku akiendelea kuthibitisha kwamba ni ukweli, hajawahi kusema uongo, sababu mostly za habari zake huwa anasemaga mambo ya kweli. Na hapo akatoa mifano ya story ambazo aliwahi kuziwekaga hapo ama issue ambazo aliwahi kuzizungumza, alafu watu wakawa wanazikana kwamba ni uongo, lakini mwisho wa siku zilikuja kujithibitisha kwamba yote ya ukweli, kuhusu Hamo na Sara, kuhusu Hamo na Wolper, kuhusu mengi sana ambayo amekuwa akiyazungumza. Na kama unafuatilia vizuri Mange Kimambi, mara nyingi sana story anazozisemaga hata kama hazitokuja kujithibitishia ukweli wake ndani ya siku za hizo karibuni, mara nyingi sana huwa baadaye kabisa ndo mnakuja kuona ukweli. Kwa hiyo bado anaendelea kujitetea. Kajala kaona sikae kimya, alichokifanya akaenda mbali zaidi kuposti kile kitambulisho cha chuo cha mtoto Paula kule alipo. Unafahamu shule yoyote, chuo chochote, lazima mtoto awe na kitambulisho, unaona ile identification ile. Sasa alichokifanya yeye, I mean mara baada ya hayo yote ambayo ameyasema Kajala, I mean mara baada ya yote ambayo amesema Mange Kimambi, Kajala kaenda kwenye Instagram page yake, Insta story pale. Yeye anajibu kupitia Insta story tu of course, na hata ukienda sasa hivi amezifuta, huwa anaweka kidogo tu alafu baadaye anakuja anazifuta. Kwa hiyo alichokifanya, aliposti kile kitambulisho cha shule cha mtoto Paula kama uthibitisho kwamba mtoto anasoma kule na hiki ndiyo kitambulisho chake. Kimewekwa pale jina la chuo ni Multiple University huko Uturuki. Unaona, kikawekwa pale na identification number, yani namba ya iko kitambulisho ambayo ni namba ya Paula sasa. Lakini pia kuna jina la Paula Peter, anaitwa Paula Peter, na haya mengine mambo ya Uturuki sijui nini, I mean kiruga chao cha 2K, I mean Kituruki zaidi, unaona. Then alichokifanya akaandika, naona kama nakufaidisha sana kunguru, hata kama hasomi basi mimi ni bonge la tajiri, nimempeleka mtu kukaa tu Uturuki alafu akacheka. Yani kama amemwombua fulani hivi, kwa sababu yeye anasema mtoto amemkodishia, amempangishia apartment kule kwa ajili tu ya kula bata. Na maana kweli mtu kabisa utoe pesa zako uende kumpeleka mtoto Uturuki apartment, umwache tu mwenyewe ale tu bata, atikisa aondokane na stress, kwamba akionekana amebaki Bongo alafu mwenzake Sonia ameenda kusoma kule Ukraine, inaweza ikamletea shida. Kweli kabisa, kwa kile kibinadamu inaweza ikawa hivyo. Kwa hapa ni kama Kajala amemwambia kwamba naona nakufaidisha sana kunguru, basi hata kama hasomi mimi ni bonge la tajiri, nina mahela kumsafirisha mtoto kwenda Uturuki, kumpangishia apartment na kumfanya ale hizo bata ama enjoy maisha, basi mimi ni tajiri. Bana, ni bonge la tajiri kwamba nimempeleka mtu kukaa Tu Uturuki, yani nothing, hamna chochote anachokifanya, just ni kukaa tu kwa ajili ya starehe zake na kadhalika. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, lakini Mange Kimambi akanyamaza. Sasa sijui anaendelea kusubiri hizo evidence kutoka kwa mtu wake anayempeletea habari za huko Uturuki ama ni vipi? Ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini mambo ni mengi sana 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 sana. Endelea kubaki nami ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya haya kutokea. Maana hapo umemsikia Mange, lakini pia umemsikia mama wa mtoto ambaye ni Kajala akitoa uthibitisho kwamba anasoma sababu hawezi kufeki maisha, lakini pia ametuwekea kitambulisho cha mtoto wake Paula huko cha shuleni, yani I can say cha huko chuo na vitu vingine kama hivyo. Je, kwa upande wako unamwamini nani? Unamwamini mama wa mtoto ambaye ni Kajala ama unamwamini Mange Kimambi? Kutokana na haya, drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.